Utakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha kuweza kufahamu nafasi hii kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji ambaye muda huu unanifuatilia, twende pamoja nami basi kwenye anwani yetu hii tukavune faida nyingi kabisa ambazo sasa tuko nazo, na kipindi kinaendelea, kimefika mahala pazuri sana. Hapa nilipofika nilikuwa na kuandaa ili uweze kuona faida ziko wapi. Ajab. Ajab ni nini? Mpaka tunasema maajabu ya Qur'an. Ajab inasimama kwenye ijaz, kwenye muujiza. Muujiza yani ukitafsiri muujiza una maana ya kwamba ni amru mukhalifatun lilada, ni jambo ambalo lipo nje ya kawaida, yani halijazoeleka. Tunaona leo tunaambiwa kwamba Mtume alikwenda safari yake ya Miraji, akapanda mpaka mbingu ya saba. Mtume ambaye ukiangalia hana mbawa, ni mwanadamu. Unafikiri ameendaje? Amewezaje kuinuka juu ya anga akaenda huko? Kwa mujibu wa imani ya Muislamu anatakiwa aamini hivyo. Amewezaje mtume kufanya hayo? Ile maana yake ni jambo sio la kawaida, linabeba message kwamba ni muujiza, ni nguvu za Mungu. Mungu anaonesha yeye anaweza kufanya chochote, innahu ala kulli shay'in qadir, kwamba Mungu anaweza kufanya chochote. Kwa hivyo hii ni muujiza, na maajabu utayakuta ndani ya Qur'ani, lakini ukiyatafuta unaweza kupata kuona kumbe na hili lipo. Utabaki tu mdomo wazi, utashangaa, utashangaa, utashangaa. Twende nikushangaze pia kidogo, lakini vipindi vinaendelea. Ni muhimu tu kwako wewe kuwa mfuatiliaji wa kipindi hichi upate kuyaona ya maajabu, na si tu maajabu basi, ukavune zile faida, manafi yale, nawe uyapate yakusaidie duniani na akhera, insha Allahu taala. Dr. Hani Muhammad Mar'i kwenye kitabu chake cha Mawsua fi Tibb al-Badil, kitabu ambacho kina jumla ya sahifa 803, sahifa nambari 9, kuna sehemu anasema hivi, napataka hapa, anasema kullu yawm tazdadu hajatu nasi jamia ila alqur'ani, kila siku iendayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haja ya watu inakuwa kubwa sana, wanaitaka hii Qur'ani, wanahitaji Qur'ani katika nini? Fi umurihim mukhtalifa, katika mambo yao mbalimbali. Kila siku kukicha, wewe mwanadamu, wewe Muislamu na mwanadamu anahitaji zaidi Qur'ani imsaidie, Qur'ani iweze kumtetea. Qur'ani inahitajika kwa kila siku endayo kwa Allah, mwanadamu inahitajika zaidi Qur'ani, haja yake inaongezeka. Tena akusema Muislamu yani kama hii kauli angesema kullu yawm tazdadu hajatul muslimina ila alqur'ani alkarim, tungesema innahu ikhtassa ala almuslimin, tungesema kwamba amefanya ikhtisas, amewahusisha Waislamu, lakini amesema kullu yawm, kila siku, tazdadu hajatun nasi, inazidi haja ya watu wote, aliyo Muislamu asiyokuwa Muislamu, Qur'ani ni muhimu sana kwake, na inawezekana maisha yote ambayo anaishi ajue anaishi ndani ya Qur'ani, na bila shaka hayo tutaona, na Mwenyezi Mungu ametengeneza mfumo kwamba hakuna ujanja wa mtu kuishi nje ya Qur'ani, nje ya Uislamu, hakuna namna. Ukitamka hata maneno tu ya shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ukitazama haya maneno, katazame mwenyewe utaona ni maneno ambayo yamekaa katika maneno, yana maneno, kwa maana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah yana kalima saba. Ukisema tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah unapata kalima ziko saba, ishara ya kwamba watu wanaishi katika masiku saba ya wiki. Hapo maana yake kuna kuanzia Jumamosi, sio Jumapili mpaka Ijumaa. Wote wanaoishi kwenye siku saba wanaishi ndani ya la ilaha illa Allah, maana yake wako ndani ya la ilaha illa Allah. Lakini jambo lingine, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ukihisabu utapata moja kwa moja kuna herufi 24. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Imetengenezwa na herufi 24, ishara ya masaa 24 ambayo mwanadamu anaishi kwenye ulimwengu huu, 12 mchana, 12 usiku. Kwa hivyo kila anaishi katika ulimwengu huu anaishi ndani ya masaa 24, na ukiishi ndani ya masaa 24 unaishi ndani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndiyo maana doktori akasema kullu yawm, kila siku, tazdadu hajatu nasi jamia ila alqurani alkarim, kila siku haja ya watu inaongezeka katika kuhitajia Qur'ani hii tukufu. Ndugu yangu mtazamaji ambaye unafuatilia hichi kipindi, naomba tuende sambamba tuweze kujifunza kitu muhimu sana. Anwani yetu ya mada iko pale pale. Tuingie sasa rasmi katika uchambuzi ambao ni kuoneshe miongoni mwa maajabu ambayo yako ndani ya Qur'ani na manufaa pia tuweze kunufaika nayo insha Allahu taala. Naam.